Wycliffe Wafula Wangamati, gavana wa pili wa kaunti ya Bungoma.
All of us who are here, including Manambas and any other person who soko yefwe kamkuya, we pay taxes and we deserve the development by right.
Katika kipindi cha muhula wake uongozini, kaunti ya Bungoma imepiga jeki kimaendeleo ikiwemo miundo msingi na elimu. Wanafunzi wanaotoka katika jamii maskini wana sababu ya kutabasamu baada ya kuzinduliwa kwa mpango wa kuwalipia karo unaofadhiliwa na serikali ya kaunti ya Bungoma.
Not just your father's daughter, you are not just your mother's son, but you are our daughters and sons of the county government of Bungoma. I stand here and to give you an assurance as the governor of Bungoma County that as a government of Bungoma County, it is our responsibility to ensure that you go up to the highest level of education that you aspire in your life.
Mji wa Bungoma unalenga kupanuka na kuimarika kibiashara kufuatia ujenzi wa barabara ya Kuwili maarufu kama Dual Carriageway. Kulingana na Gavana Wangamati, mradi huo unastahili kukamilika katika kipindi cha miezi michache ijayo. Uwanja wa Masinde Muliro ulioko eneo la Kanduyi umepata sura mpya kufuatia ukarabati unaoendelea kwa sasa. Ni katika juhudi za kutoa nafasi kwa vijana kukuza talanta.
Tuungane tujenge magharibi yetu, mwamko mpya twaona, Bungoma yasonga mbele, basi tuje sote tuijenge, yeah.
Sekta ya afya imeimarishwa kufuatia ujenzi wa hospitali ya zaidi ya vitanda 300 inayolenga kukabili uhaba wa vitanda unaoshuhudiwa kwa sasa. Katika sekta ya kilimo, Gavana Wangamati ameweka juhudi za kufufua kilimo cha pamba ili kuinua mapato ya wakulima. Zaidi ya wakulima 500 katika eneo bunge la Sirisia na Bumula wamepewa mbegu ya zao hilo bila malipo kufikia sasa.
Studies have shown that when you revive the textile industry, for every kilo of material produced from either cotton farming, you actually create 8 jobs along the value chain. So what happened is that when we came to office, one of the things that we really wanted to do was to make sure that we can go back to the days when Malakisi Ginnery was up and running and farmers were producing cotton and were able to sell their cotton through the ginneries to the cooperative societies and to Kicomi in Kisumu or Rivatex in Eldoret. So what did we do? One, we were able to map out some of the farmers who are producing cotton and had stopped. So we started giving them seed. So as I'm speaking to you now, we have given seed to about 500 farmers in Sirisia and Bumula sub-counties, because those are the mainly identified cotton production areas. We have also gone ahead to give some farmers in Sitikho and Maraka and the lower sides of Kanduyi, because those are the areas which are good for cotton production.
Kwa mfano, mbegu kama hii ni aina ya hybrid ambayo ni mbegu mpya ambayo serikali yetu ya county wametuletea msimu huu wa upanzi.
Mimi naona hii pamba ya saa hii yenye wameleta na serikali ikiweka mkono, pamba ya saa hii ni nzuri zaidi hata kuliko ya zamani. Inaanza kufurahia chini, kuweka maua ni matunda chini. Na hii pamba tunasimama hivi. Hii pamba tulipanda hata mwezi moja na nusu cha kwisha. Naona pamba ndio hii inaonekana pamba ya maana. Tena inakuwa haraka.
But the second thing that we are planning to do under the county government of Bungoma is that once we have started producing sufficient quantities of cotton in Bungoma, and once we have had sufficient training to the farmers to start producing enough cotton, we are going to then start buying and distributing ginneries to the cooperative societies that we are setting up. Our ultimate vision and aim is in the future, maybe in the next 2-3 years, once we have sufficient volumes coming from the farms, we have sufficient cotton lint and cotton seed coming from the ginneries, we are then going to set up a Bungoma cotton mills.
Katika juhudi za kurahisisha usafirishaji wa wagonjwa hadi hospitalini, Wangamati ameongeza magari aina ya ambulance hadi 18 ambayo yamesambazwa katika jumla ya kaunti ndogo 9 kote katika kaunti ya Bungoma.
Hatujakumbukwa tangu Kenya ianze.
For the last 3 months, we have lost 8 babies due to delayed referral.
And that is actually as a result of no ambulance within the facility.
Sisi tunaongoja saa hizi gari ambaye tumeongoja tangu Kenya ipate uhuru. Hatujapata ambulance katika hospitali yetu hii.
Kuanzia leo wamama tunatabasamu, tuna furaha ya ajabu kwa sababu tumepata gari yetu. Asante Yesu! Asante Yesu! Siku ya leo nina furaha ya kutabasamu kwa sababu nimeweza ama tumeweza kushuhudia gari eneo la Kopsiro. Tulikuwa tumeteseka kwa muda mrefu. Wamama tulikuwa tumeteseka. Watoto wetu tumepoteza watoto. Tumepoteza wamama kwa sababu ya kubebwa na machela. Sisi tuko wa Kenya sasa.
Watu ya Kopsiro walikuwa wameteseka kwa muda mrefu. Sisi kama wana bodaboda tumekuwa tukiamushwa nyakati za usiku na tumekuwa tukienda tukusaidia. Siku ya leo pia sisi mheshimiwa tuko na uhuru ya kwenda nyumbani na kushughulikia ile majukumu mengine ile nyinyi wenyewe mnajua. Kwa niaba ya jamii ya Kopsiro na Mount Elgon kwa jumla, tutakuwa na deni ya shukurani.
Nimesikia sana kufurahi kwa sababu ambulance ingekuja hata tutaanza kusaa kwa mara ingine, kwa sababu unajua kwamba wakati itakapofika ambulance itakuja na kunibeba na mastarehe.
Tangu Kenya ipate uhuru, Kopsiro hatujawahi kuwa na freedom kama leo. But as from now tumefunguliwa. We are happy na tumefurahi na tunasema 5 tena Wangamati hoi.
Katika ukarimu wake, Gavana Wangamati amemwokoa Mama Gentrix ambaye ana uvimbe usoni kwa kusimamia gharama ya kufanyiwa upasuaji.
Metron. She will have at least as long as this other eye is okay. Yeah. At least she will have the sight. So the other eye is affected just from looking from far.
Yeah,
Destroyed. Yeah, it's possible that so far stabilized.
So what are we gonna do after this?
Yeah, we need a scan of the head.
The blood pressure is very high. So that one is
Maitwa hapo ulimi. Hapo ulimi, toa ulimi nje.
The environment.
Yeah, the environment now. It leads to that.
Morning, I had an opportunity to go to Mama Beatrice Makokha's home, where I found her with the husband and the daughter, Gentrix, and I got an opportunity to understand her story. Mama Beatrice Makokha started having this problem way back in 1997, almost 24 years, 24 years way back. And that problem started with a pimple at the forehead, and she started having headaches, which lasted about 8 months. And thereafter, they went for a medical checkup at Elgon Hospital in Trans Nzoia. And I think from there, she stayed up to 1999, then went back. And I think because of her economic status, she was not able to continue with her medical checkups. So between 1999 up to last year, Mama Beatrice Makokha has not been in any hospital. She has just been at her place in Maeni Ward, Kamsinde area. I want to say that so this issue has been picked up by the Star, and today when we went to meet her, we agreed that we bring her To our Bungoma Referral Hospital, where we have our doctors here. We have our general surgeon, Joseph Kipsang, who is with us here, and the other medical staff. I also have my chief officer in charge of health, Wandili, is here with us. And we agreed that we bring her here for the initial investigations.
Yote haya yametekelezwa katika awamu ya kwanza ya uongozi wa Gavana Wycliffe Wafula Wangamati. Wallace Wanjala, Dira ya Tandao.